Karibu tena mtazamaji katika Wazo la Usiku. Najua kwamba Bwana amekuwa mwaminifu, that is why tumepata nafasi nyingine kusikia neno lake pia na kujumuika pamoja. Anayekuletea wazo la siku huu ni Mchungaji Charles Cheruiyot kutoka Pioneer Church of Christ mjini Eldoret. Mungu akubariki unaposikia neno la Mungu na tunapofunga siku pamoja. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia 31 katika mstari wa 25. Kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Yes, sijui kwamba siku huu ama siku ambayo imepita umekuwa na uchovu namna gani. Huenda umeshughulikia kazi nyingi, umeshughulikia mambo mengi, aidha ya kijamii ama hata ya kazi ambayo umeajiriwa ama biashara yako, na yote inaleta kazi ya uchovu. Hata huenda ni kazi ya Bwana pia, kama ni mtumishi wa Bwana, huenda kwamba umekuwa na shughuli nyingi sana kwa kushughulikia kazi katika eneo ambayo unaishi ama katika eneo ambayo Bwana amekuweka ili upate kushughulikia ama kusaidia watu wake. Na hii yote inaleta uchovu, uchovu wa mwili na uchovu hata wa mawazo. Lakini je, hata kama unachoka namna hiyo, utakufa moyo kweli? Usife moyo, kwa maana Bwana anasema nini? Kwamba yeye ameiona kwamba atakushipisha, atashipisha roho yenye uchovu. Sijui roho yako ambayo kuna uchovu iko namna gani ndani ya siku ya maisha yako siku ya leo. Kwa maana hata kama umechoka namna gani, huenda pia umesaidia watu. Wewe maybe umekuwa ukifanya kazi ya jamii ama umekuwa ukifanya kazi ya kusaidia hata mayatima ndani ya society, na katika kazi hiyo inaleta uchovu. Kwa maana saa zingine unaulizwa hii na kile na kile, na saa zingine hata vitu vya kutumia haitoshi, na inaleta kuchoka kwa mawazo. Mawazo inachoka na nguvu inachoka, hata roho inachoka pia, kwa maana kazi imekuwa mingi sana. Lakini usiku huu nimekuja kukuhimiza kwamba usife moyo, kwa maana Bwana atakushibisha. Atakushibisha mpendwa, kwa maana anasema kwamba nitashibisha roho yenye uchovu, na yeye pia ako tayari kurejesha hali yoyote ile ambaye umepitia. Huenda umepitia magumu, huenda umepitia changamoto tele, lakini Bwana anaweza. Bwana wetu ni mwaminifu na anataka kushughulikia wewe katika kila jambo ili wewe uwe mtu ambaye utathibitika. Kitabu cha Mathayo mstari wa 5 katika upetu wake wa 10 inasema hivi: heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yes, hata kuudhiwa unachoka. Kwa maana Bwana anasema nini? Roho ya uchovu na huzuni iko ndani ya maisha ya binadamu siku zote, haitoki, inakuanga. Lakini ukichoka utapata kurejeshewa namna gani? Na Bwana akasema nini? Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Huenda umechukiwa, huenda umeudhiwa kwa ajili ya kutenda haki, umefanya kazi nzuri, lakini binadamu haoni. Hiyo mwajiri yako haoni, bado anakusumbua na hata unajitolea, lakini usife moyo, kwa maana Bwana anasema kwamba heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yes, ufalme wa mbinguni ni wako wakati wewe utakapo endelea kujiachilia kwa Bwana siku zote. Biblia ikaendelea kusema katika upetu wa 11, heri nyinyi watakao washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya wa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowadhuri manabii waliokuwa kabla yenu. Yaani kumaanisha kwamba yale ambayo tunapitia ndani ya maisha hii si mageni, na si sisi wa kwanza. Wale wa kwanza tunaambia kwamba waliudhiwa kama sisi, lakini walifaulu kwa maana Bwana alikuwa pamoja nao. Kumbuka hata Yesu Kristo vile alivyokuwa dunia hii, aliteswa hata akifanya haki, hata akikuletea ujumbe bora, akikuletea matumaini kwa maisha, akikuletea kwamba maisha itakuwa bora, akikuletea uhai. Lakini binadamu hawakuona hivyo, wakamuudhi, wakatesa, lakini alivumilia. So haijalishi hali yako, kwa maana roho ya uchovu na huzuni Bwana atashughulikia. Uko tayari?
Ili Bwana kushughulikia usiku huu. Huenda umepitia magumu namna gani? Huenda umepitia changamoto tele. Huenda mambo yote ambayo ni laini vile ulikuwa unataka. Lakini Bwana anasema nini? Kwamba nyinyi jipe moyo, kwa maana hata wale wa kwanza waliudhiwa, lakini heri nyinyi mkiudhiwa kwa haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Yes, ufalme wa mbinguni ni wako ndugu yangu, dada yangu, hii ufalme wa mbinguni ni wako, kwa maana uko tayari kutegemea Bwana katika siku zote, ili Bwana akusaidie. Nitakuombea nikijua kwamba Bwana atakuwa mwaminifu na atatusaidia ili atusaidie. Baba yetu, naombea kwamba mtazamaji ambaye amesikia ujumbe huu upate kumbariki, kwa maana umesema kwamba utaenda kuboresha, utaenda Baba kushughulikia yale roho ambaye amekuwa anachoka, utaenda Baba kurejesha ile nguvu ambayo inahitajika, utarejesha amani na utulivu tena. Huenda katika jioni hii huyu mtazamaji wangu amepitia magumu namna gani, ama hata kuna mtu anajua amepitia magumu na anasimama kwa niaba yake jioni hii akisema kwamba utaenda Baba kurejesha, rejesha hali ya utulivu na hali ya kuwa replenished, yaani kupona tena na kuwa na nguvu, ili azidi sana kuimarika katika maisha hii na maisha yajayo. Baba, tena miujiza unapobariki jamii nyingi, unapobariki watu katika taifa letu, na Baba unapoleta utulivu hata usiku huu na siku zote ndani ya maisha yetu. Kwa maana tunajiachilia kwako kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.